Kwa hiyo huyu Babeli anayeongelewa hapa, au kwa Kiingereza tunasema Mystery Babylon, ilikuwa inamaanisha ni nchi ambayo itakuwa inatawala hizi siku za mwisho mpaka Yesu anakuja, au huko duniani tunaita superpower. Na superpower ambayo inatawala hizi siku za mwisho ni Marekani. Kwa hiyo huyo ndio Mystery Babylon. Tofauti na Wasabato wanakuambia kwamba Mystery Babylon ilikuwa inaongelea Roman Catholic. Mystery Babylon ilikuwa haiongelei dini, ilikuwa inaongelea nchi ambayo inatawala juu ya vile vilima saba au juu ya zile serikali saba ambazo zile serikali saba zinawakilisha European Union, au tunasema muunganiko wa mataifa ya Ulaya, ambayo muunganiko wa mataifa ya Ulaya leo ile ilikuwa ndio Rumi ya zamani, au tunasema the Pagan Roman Empire, kwa sababu Rumi wakati inatawala imetawala katika phase nyingi. Unaona kuna Rumi za aina mbili, kuna the Pagan Roman Empire na kuna the Holy Roman Empire, ambayo the Pagan Roman Empire ilipokea mamlaka kutoka kwa Wagiriki ikatawala miaka kama 1000. Baada ya hapo ikaingia the Holy Roman Empire ambayo ilianzishwa na wakina Constantine, ambao hao wakina Constantine walikuwa ni wana wa Israeli, au kwa leo wanaitwa Malika. Hiyo ndio unapata kitu kinaitwa the Dark Ages, au kwenye historia wanakwambia wazungu the Dark Ages. Hiyo the Dark Ages inamaanisha miaka 1000 ambayo watu weusi walikuwa wanatawala Ulaya. Unaona? Kwa hiyo baada ya hapo baada ya Rumi kuwa imeanguka, kwa sababu Rumi ilitawala kutoka Ujerumani mpaka Mashariki ya Kati. Baada ya Rumi kuwa imeanguka ikagawanyika katika nchi saba, ambazo hizo nchi saba kwa leo ndio zinawakilisha Umoja wa Ulaya, ambazo kwenye hizo nchi saba unaambiwa huyu kahaba ndio amekaa juu yake anaziongoza hizi nchi saba, na huyu kahaba ni Marekani kwa leo. Marekani ndio Mystery Babylon. Kwa hiyo tunaendelea, anakwambia nitaendelea kwenye Isaya 2 na 3, nakwambia na mataifa mengi watakwenda na kusema, njooni twende juu ya mlima, mlimani kwa Bwana, nyumbani kwa Mungu wa Yakobo, naye atatufundisha njia zake. Kwa hiyo hapa tupo tunaongelea serikali ya ufalme wa mbinguni, ambapo kuna watu wanakwambia kwamba itafika sehemu watanyakuliwa. Na mtu anapokuambia itafika sehemu watanyakuliwa, wewe unamsikiliza, uwezi ukampinga kwa sababu huo muda haujafika. Tunasubiria tuone kama kuna mtu atanyakuliwa. Unaona? Biblia inakwambia siku za mwisho serikali ya Mungu, ambayo serikali ya Mungu ni nyumba ya Yakobo, alafu wewe huko unasema kwamba wokovu ni kwa ajili ya kila mtu. Unaona? Ngoja nitarudia. Anakwambia na mataifa mengi watakwenda na kusema, njooni twende juu ya mlima wa Bwana, nyumbani kwa Mungu wa Yakobo. Hapa ni mbele baada ya hukumu. Kwa hiyo wanaokuambia kwamba mbinguni utakuwa unaimba mapambio ni waongo. Hiyo haipo kwenye Biblia. Mwambie akuonyeshe siku nyingine kwamba tutakuwa tunaimba mapambio, mwambie akuonyeshe. Kwa sababu Biblia inakwambia mbele kwenye ufalme wa mbinguni serikali itakuwa ni serikali ya wana wa Israeli. Unaona? Mataifa yote tofauti na wana wa Israeli wataenda kuabudu Yerusalemu. Unaona, mataifa yote tofauti na wana wa Israeli wataenda kuabudu Yerusalemu. Hapo kuna mtu anakuambia kwamba tutakuwa tunaimba mapambio, tutaenda kwenye magorofa huko mbinguni. Ufalme wa mbinguni utakuwa hapa duniani na mataifa yote yatakuwepo kama yalivyo, kama unavyoyaona hivi. Unaona? Wale wanaokuambia sijui watu wote wataangamizwa wataenda kuzimu, huo ni uongo. Kwa sababu Biblia inakuonyesha kwamba kwenye ufalme wa mbinguni itakuwa zamani tu kama garden, kama Eden. Unaona? Mataifa yote watakuwepo. Na kuna wale wengine wanakuambia kwamba kule Eden zamani, Eden wakati Adamu na Hawa yupo pale, nyoka akawafuata, nyoka akaanza kuongea.
Kwa nini nyoka sasa hivi haongei? Hayo ndio maswali unatakiwa muulize mchungaji wako. Sio unaenda kila siku kanisani unaenda kupoteza muda. Kwa nini nyoka sasa hivi haongei? Nyoka alimfuata Eva akaanza kuongea. Kwa nini nyoka sasa hivi haongei? Eh? Kwa nini nyoka haongei? Kwa sababu ni watu ambao hawajui Biblia. Unaona? Kanisani kumejaa watu waongo. Kwa hiyo tunaendelea. Anakwambia naye atatufundisha njia zake, nasi tutakwenda katika mapito yake, maana katika Sayuni itatoka sheria, neno la Bwana katika Yerusalemu. Kwa hiyo nilikuwa nasoma Isaya wa pili mstari wa pili. Alikuwa anaongelea kwenye mambo yatakayotendeka kwenye ufalme wa mbinguni. Sababu toka umeanza kwenda kanisani ukiwa na miaka 2 mpaka sasa hivi unaambiwa kutakuwa kuna kuimba mapambio. Biblia hapa inakwambia kwamba Mungu atainyanyua serikali ya Yakobo, ambayo Yakobo ni taifa la Israeli, na mataifa wote wataiendea hiyo serikali. Sio tu kuiendea, wataenda kujifunza sheria. Sheria ambazo sheria ziko 613, sio 10. Wataenda kujifunza sheria. Unaona? Ndio maana wakati Mungu anawapa wana wa Israeli sheria, aliwaambia sheria ni za milele. Lakini sasa hivi Warumi walivyokuja wanakuambia kwamba sheria zimepitwa na wakati. Sheria zinapitwaje na wakati? Wewe mwenyewe kwako una sheria nyumbani kwako. Baba anaanza kunawa kabla ya mtoto. Alafu wewe unasema sheria za kwenye Biblia zimepitwa na wakati. Wewe una akili kweli wewe? Eh? Hapa tu Tanzania kuna sheria mpaka za mitandaoni. Eh? Wanaita sijui cyber crime. Eh? Wewe unadhani nchi kama Tanzania tusingekuwa na sheria tungeishije? Eh? Au kwa Kiingereza wanaita constitution. Unadhani kule Marekani wasingekuwa na ile katiba ya Marekani wangekuwa wanaishije? Alafu wewe huko unasema sheria zimepitwa na wakati. Wewe ni uongo huo. Uongo tu. Kwa sababu waliowaletea dini ambao ni wazungu hawawezi kutunza sheria hata moja. Sasa hivi wako wanakuambia na itafika sehemu watakwambia ushoga. Itafika sehemu watakwambia ushoga ni kitu ambacho hakipo kwenye nani? Eh? Hakipo kwenye nani? Hakipo kwenye Biblia. Eh? Kwa hiyo wewe unaposema sheria zimepitwa na wakati. Ndio maana huko Ulaya kuna makanisa mengine wanakuambia kwamba ule mfano wa Yesu alipokuwa anasema wanaume wawili walikuwa wamelala, mmoja akatwaliwa, wanakuambia kwamba yule mwingine alikuwa ni shoga. Unaona? Hayo ndio matokeo ya kusema sheria zimepitwa na wakati.
Aye.
Unaona? Kwa hiyo nitarudia tena, anakwambiaje?
Kwa hiyo unaweza kuambia leo leo tukapata.
Anakwambia naye atatufundisha njia zake, nasi tutakwenda katika mapito yake. Maana katika Sayuni itatoka sheria. Kwa hiyo huu ni unabii unaokuja katika Sayuni, ambayo hii Sayuni ndo inawakilisha ufalme wa mbinguni, ambao ufalme wa mbinguni serikali itakayokuwa juu ni serikali ya wana wa Israeli. Serikali ya wana wa Israeli ikimaanisha makabila 12 ya Israeli, na makabila 12 ya Israeli watakuwa kama magavana kwa mataifa mengine. Na hapa duniani kuna mataifa 18 tu. Hiyo nayo ni kitu ambayo ni kitu ambayo watu hawaifundishi. Ukienda kwenye Mwanzo 10:10 pale anakuelezea hapa duniani kuna mataifa 18 tu. Kwa mfano kama hapa Afrika ingetakiwa kuwe na mataifa 4 tu. Kwa mfano Wabantu wote ni taifa moja. Ni mipaka tu ambayo imetengwa na wazungu kwamba hii iwe Tanzania, lakini wewe Mtanzania unayeishi Kigoma na mtu anayeishi Kongo, nyinyi hamna tofauti. Tofauti ni mipaka tu na lugha mnayoongea. Unaona? Mtu anayeishi Kongo na mtu anayeishi Central Africa, kinachowatenganisha ni mipaka tu. Unaona? Kwa hiyo kibibilia hapa Afrika kukatakiwa kuwe na mataifa manne ambao ni watoto wa Ham. Unaona? Ukienda pale Middle East kulingatakiwa kuwe na mataifa kadhaa. Kulingatakiwa kuwa na watoto wa Ishmaeli, kulingatakiwa kuwa na wana wa Israeli, kulingatakiwa kuwe na hawa watu wanaitwa Maasili ambao kwenye Biblia tunawaita hawa watu wa Sham. Kuna Asiria afu kuna Syria. Kwa hiyo kulikuwa kunatakiwa kuwe na mataifa kadhaa pale Mashariki ya Kati, ambapo Waarabu wote ni taifa moja, ni watoto wa Ishmaeli. Hakuna sijui cha Omani, sijui cha Dubai, wote wale ni watoto wa Ishmaeli. Kwa hiyo nakwambia haya mataifa kwenye ulimwengu unaokuja watakuwa wanaenda Yerusalemu kujifunza jinsi ya kumwabudu Mungu. Kwa hiyo wewe walikwambia kwenye ufalme wa mbinguni utaenda kuishi mbinguni na magorofa, hiyo kitu haipo. Unaona? Kwa hiyo sasa kwenye haya mambo yote unyakuo unakujaje? Kwa nini kutakuwa na unyakuo kama serikali au ufalme wa mbinguni utakuwa hapa hapa duniani? Hiyo nayo ni somo nyingine, tunaendelea. Anakuambia naye atafanya hukumu katika mataifa mengi, atawakemea watu wa kabila nyingi, na watafunga panga zao ziwe majembe na mikuki yao iwe miundu. Taifa halitainuka upanga juu ya taifa lingine, wala hawatajifunza vita tena kamwe. Kwa hiyo hii inayosoma hapa kwenye Isaya ya pili inapatikana tena kwenye kitabu cha Mika ya 4, kama sijakosea, Mika 4 kuanzia mstari wa kwanza. Anakuelezea jinsi mambo yatakuwa yanatendeka kwenye ufalme wa mbinguni, sio kuimba mapambio. Nani alikwambia kutakuwa na kuimba mapambio? Mtaenda juu, mtanyakuliwa mkaishi kwenye magorofa. Nani amekwambia mbinguni kuna magorofa? Ulishawahi kuyaona wewe? Kwa hiyo hapa kulingana na Biblia, ulimwengu unaokuja au utawala unaokuja utakuwa ni utawala wa wana wa Israeli, mataifa wengine wote wakiwa chini yao. Hiyo ni baada ya vita ya Armageddon, ambapo vita ya Armageddon ni sawa na kusema vita ya tatu ya nyuklia. Kwa sababu kuna wenzangu wa Sabato wanaongelea Armageddon kana kwamba wanaongelea fungo sijui la wapi. Vita ya Armageddon ni vita ya tatu ya dunia. Baada ya hapo ulimwengu unaokuja huko utaenda kuipata hiyo kwenye Ezekiel ya 38, Ezekiel ya 39. Anaongelea dunia inayokuja ambayo ni ya wana wa Israeli na mataifa mengine yote kuanzia Ham, nani, Jafeti, wote unaowajua wewe watakuwa chini ya wana wa Israeli. Kwa hiyo anaendelea, anakwambia, anaendelea mstari wa 5, anakwambia enyi wa nyumba ya Israeli, njoni twende katika nuru ya Bwana, maana wewe umewaacha watu wako nyumba ya Israeli, kwa sababu wamejaa kawaida za mashariki, nao ni wapiga ramli kama Wafilisti. Unaona? Unaona? Ndio maana unaambiwa Biblia mara nyingi inakwambia Yesu atakuja akalie kiti cha enzi cha Daudi. Atakuja akalie kiti cha enzi cha Daudi, au kwa Kiingereza tunasema the throne of David. Kama mnavyosema mtaenda kuimba mapambio huko juu, Yesu anahitajije kukalia kwenye kiti cha enzi cha Daudi? Kwa sababu atakuwa mtawala. Biblia tena inakwambia Yesu atatawala mataifa mengi. Kwa hiyo inamaanisha Yesu atakapokuwa anatawala duniani mataifa yatakuwepo kama yalivyo. Hiyo ndio inaitwa nini? Inaitwa mgawanyiko wa tawala. Hiyo inaitwa mgawanyiko wa tawala. Kwa hiyo nitaenda kusoma kitabu cha Mika. Kwa hiyo kitabu cha Mika 4 kinaongelea tena Isaya 2 aliyokuwa anaongelea kuhusiana na mambo yatakuwa yanafanyika kwenye ufalme wa mbinguni, sio kuimba mapambio. Kwa hiyo nitasoma, anakuambia Mika 4:1, anakuambia lakini itakuwa katika siku za mwisho, ambazo siku za mwisho zilianza Yesu alipokuwa anahubiri hapa duniani. Mpaka leo ni miaka 2000 tunaishi kwenye siku za mwisho.
Hizi tunazoishi ni siku za mwisho za siku za mwisho. Ndio maana unaona mpaka Mbeya huku kuna mashoga. Unaona? Hapa duniani ukianza kugawanya ulimwengu, huku Mbeya ni kijijini au Tanzania huku. Mjini ni huko magharibi, Marekani na Ulaya huko ndo mjini. Huku ni kijijini. Unaona? Kwa mfano unapoangalia unapoenda kuangalia kwenye standard za kimataifa, Mbeya haifai hata kuwa kijiji. Lakini kwa huku inaitwa ni city, Mbeya City. Ukifananisha na majiji kama Manhattan, New York City, Los Angeles, Chicago, kwamba ukichukua Mbeya kama ilivyo alafu kaenda kuiweka Marekani, haifai hata kuwa kijiji huko Marekani. Unaona? Ndio maana wakati tunasoma huyu kahaba aliyeandikwa kwenye Ufunuo wa Yohana 17 ambaye anaitwa MYSTERYBABYLON, baadaye huko atakuja kuelezea ilikuwa ni city, ambaye city inaundwa na citizen. Ndio maana Marekani inaitwa the United States of America, muunganiko wa vinchi vidogo vidogo vingi. Unaposema kitu ni state unamaanisha ni mjini. Ndio maana nilikuwa nakwambia ukichukua hii Mbeya ukaenda kuiweka kule Marekani haifai hata kuwa kijiji cha Marekani. Lakini mambo yanayofanyika Marekani yameshafika mpaka Mbeya. Hiyo ndio inatakiwa ikuonyeshe kwamba tumefika siku za mwisho za siku za mwisho. Inaitwa the end of days. The end of days of the end of days. Ndio maana unaona sasa hivi vifo vinaongezeka. Wala watu wanakufa, watu wanaomboleza kana kwamba sijui walitaka afe nani, kwamba wewe mtu amekufa alafu unaomboleza ulitaka afe babako. Kwamba imefika sehemu huko Mwanza wale Wasukuma mpaka wanatandika nguo gari lililobeba maiti ya mheshimiwa lipite. Mheshimiwa sio Mesaya. Unaona? Kwamba akifa rais wa nchi ndo mwisho wa maisha, sio mwisho wa maisha. Yesu alikufa akafufuka. Mfalme Suleiman alikufa, Mfalme Daudi alikufa, watu wakubwa hao. Wewe ije rais wa Tanzania. Unaona? Amekufa rais wa Tanzania, Mesaya anaishi, ambaye kwa Kiebrania tunamuita Yahawashai. Na hiyo jina la Yahawashai inamaanisha anayeokoa. Kama mtu anakufa unakuwa kama ndio mwisho wa maisha, hamna. Unaona Biblia inakwambia kizazi kimoja kitakuja, kizazi kingine kitaondoka, lakini daima dunia hudumu daima. Hiyo nayo ni mstari mwingine. Twende kwenye kitabu cha Mhubiri. Mhubiri 1:4 anakwambia kizazi huenda, kizazi huja. Kwa hiyo Biblia inaposema kizazi huenda, kizazi huja, inamaanisha kizazi kikienda inamaanisha ni watu wamekufa. Unaona, kizazi huenda, kizazi huja. Anakwambia nayo dunia hudumu daima. Kwa hiyo hii dunia unayoikanyaga hii itadumu daima. Itadumu daima. Yale mafundisho ya kwamba dunia itaangamizwa, ile dunia inayoongelewa hapa si dunia unayokanyaga. Ile dunia inayoongelewa pale inaongelewa ni utawala fulani. Kwa mfano sasa hivi tulikuwa tunaongelea utawala wa Babeli au tunaongelea utawala wa Rumi. Kwa mfano ukienda kwenye kitabu cha Danieli, Danieli 2. Kwenye Danieli 2, Danieli alionyeshwa sanamu ambalo limegawanyika mara nne. Lile sanamu lililogawanyika mara nne lilikuwa linaonyesha tawala tofauti tofauti. Unaona? Kile kichwa kilikuwa kinawakilisha utawala wa Babeli, ambayo hiyo ni dunia ya watu wa Babeli. Wagiriki ile ilikuwa ni dunia. Hii ni dunia ya wazungu. Sio mambo magumu kuelewa. Kwa mfano hii dunia tunaoishi ni dunia ya wazungu, hayo sio mambo magumu kuelewa. Ni mambo marahisi. Kwa hiyo tuendelee, nakwambia lakini itakuwa katika hii ni Mika 4:1, nakwambia itakuwa katika siku za mwisho ya kwamba mlima wa nyumba ya Bwana utawekwa imara juu ya milima, nao utainuliwa juu ya vilima, na watu wa mataifa watauendea makundi makundi, na mataifa mengi watakwenda na kusema, njooni twende juu ya mlima wa Bwana na nyumbani kwa Mungu wa Yakobo, naye atatufundisha njia zake, ambayo ni amri. Kwa Kiingereza tunaita law, statutes and commandment.
Kwamba na Mungu wa Yakobo atatufundisha njia zake, au na Mungu wa Yakobo atatufundisha jinsi ya kuenenda. Anakwambia, nitaendelea, anakwambia nasi tutakwenda katika mapito yake, kwa maana katika Sayuni itatoka sheria. Kama nilivyosoma kwenye Isaya wa pili, anakwambia katika Sayuni itatoka sheria, katika nyumba ya Israeli itatoka sheria, katika wana wa Israeli itatoka sheria, katika utawala unaokuja itatoka sheria. Sasa hivi watu unaishi mtu unapotaka, unaishi unaamua eti kuna ile misemo inasema mimi naishi ninavyotaka ili mradi nina furaha. Au mwingine anakuambia ishi unavyotaka wewe kwa sababu maisha ni mafupi. Hiyo kwenye Biblia haipo, kuishi unavyotaka. Maisha na taratibu zake na miiko. Hauruhusiwi kufanya hiki, hauruhusiwi kufanya hivi, hauruhusiwi kufanya uzinzi, hauruhusiwi kufanya hivi. Hiyo ni miiko na taratibu za maisha. Unaona? Ndio maana unaambiwa kwenye ufalme wa mbinguni Yesu atatawala katika haki. Atatawala katika haki. Twende kwenye Isaya 11. Isaya 11:1 anakwambia basi itatoka chipukizi katika shina la Yese, na tawi litakalo toka katika mizizi yake litazaa matunda, na roho ya Bwana atakaa juu yake, roho ya hekima na ufahamu, roho ya shauri na uwezo, roho ya maarifa na kumcha Bwana, na furaha yake itakuwa katika kumcha Bwana, wala hata hukumu kwa kuyafuata ayasikiayo kwa masikio. Kwa hiyo Biblia inakwambia katika Yese itatoka chipukizi, itatoka chipukizi. Anakwambia basi itatoka chipukizi katika shina la Yese, ambaye huyu Yese anayeongelewa hapa alikuwa ni baba yake na Daudi. Unaposema litatoka chipukizi, inamaanisha ni ukoo wa Yese. Katika ukoo wa Yese atatoka mtawala, ambaye huyu mtawala anaitwa Yahawashai au Yesu. Anakwambia huyu mtawala fahari yake itakuwa ni katika kumcha Mungu. Na ndio maana Yesu alipokuja kuhubiri hapa duniani, au jina lake anaitwa Yahawashai, alikuwa anasema kwamba mimi nimetumwa kuyafanya mapenzi ya Baba. Hiyo ikimaanisha kwamba yeye fahari yake itakuwa katika kumcha Mungu. Anakwambia bali kwa haki atawahukumu maskini, naye atawaonya wanyenyekevu wa dunia kwa adili, naye ataipiga dunia kwa fimbo ya kinywa chake. Kwa hiyo hii inaenda katika ufalme wa mbinguni Yesu atakapokuwa anatawala. Anakwambia yeye atatawala kwa adili, atawahukumu walio wanyenyekevu wa moyo ambao ni wana wa Israeli. Unaona, atawahukumu mataifa mbali na karibu, kama vile ilivyokuwa anafanya Mfalme Suleiman. Kipindi hicho Mfalme Suleiman anatawala, alikuwa anahukumu au anaamua katika mataifa makubwa. Na alivyokuwa anatawala Mfalme Suleiman, hivyo ndivyo atakavyotawala Yahawashai au Yesu. Unaona? Atatawala na atahukumu mataifa makubwa na mbali. Unaona? Anakwambia na haki itakuwa mishipi ya viuno vyake, na uaminifu mishipi ya kujifungia. Anakwambia na itakuwa katika siku hiyo shina la Yese lisimamalo kuwa ishara kwa kabila za watu. Yeye ndiye ambaye mataifa watamtafuta, na mahali pake pa kupumzika patakuwa na utukufu. Kwa hiyo huyu aliyekuwa anaongelewa hapa ni utabiri wa anayeitwa Yahawashai, au tunaita ni mwokozi wa wana wa Israeli. Maana hilo jina Yahawashai linamaanisha the deliverer au mwokozi. Kwa maana nakwambia mishipi ya kiuno chake itakuwa ni haki, naye atawahukumu mataifa kwa haki. Atawahukumu mataifa kwa haki, ambayo hiyo ili uweze kuhukumu kwa haki lazima kuwe na sheria, au tu wewe ili uweze kutoa hukumu lazima kuwe na sheria. Hauwezi ukahukumu pasipokuwa na sheria. Anakwambia Anakwambia na itakuwa katika siku hiyo. Siku gani? Siku ya mwisho. Na itakuwa katika siku hiyo Bwana atapeleka mkono wake mara ya pili. Mara ya kwanza ilikuwa alipowatoa wana wa Israeli kutoka Misri. Hiyo ndio ilikuwa mara ya kwanza. Hii mara ya pili naita the second exodus au kutoka ya mara ya pili. Anakwambia na itakuwa katika siku hiyo Bwana atapeleka mkono wake mara ya pili. Mara ya kwanza ilikuwa alipokuwa anaokoa wana wa Israeli kutoka Misri. Anakwambia ili ajipatie watu wake. Anaposema watu wake, hicho ni kimilikishi. Mungu ana watu wake, sio kila mtu. Kimilikishi ni sawa na wewe unaposema hii ndoo nyumbani kwako, hii ndoo ni ya kwangu, ukimaanisha hiyo ndoo unaimiliki. Unaweza ukawa na ndoo nyingi ndani kwako, lakini unamiliki ndoo moja. Kwa hiyo hii ikimaanisha watu wake, ikimaanisha wana wa Israeli. Mara ya pili hii anakwambia ajipatie watu wake watakaosalia kutoka Ashuru, ambayo Ashuru hapa inaongelewa ni Syria. Anakwambia na kutoka Misri, na kutoka Shinari, na kutoka Hamathi, na kutoka visiwa vya bahari. Kwa hiyo wana wa Israeli wamesambaa Mashariki ya Kati, wamesambaa Afrika, wamesambaa visiwani, ambapo visiwani ni huko Amerika ya Kaskazini, Amerika ya Kusini, Ulaya. Sababu kulingana na Biblia Ulaya lile sio bara, vile ni visiwa. Ndio maana hata unapoangalia ramani ya dunia, lile bara la Ulaya vile ni visiwa tu. Unapoangalia Amerika ya Kaskazini, Amerika ya Kusini, ile nao ile hicho nacho ni sawa na kisiwa kikubwa. Kwa hiyo Mungu atawakusanya mara ya pili watu wake kabla ya ufalme wa mbinguni haujafika. Kwenye hizi siku za mwisho ambazo tunaziendea, watu wake kutoka katika pande kuu nne za dunia, na hapa amezitaja baadhi, na kutoka katika visiwa vyote alikowasambaza. Anakwambia naye atawatwekea mataifa bendera, atawakutanisha watu wa Israeli waliotupwa, atawakusanya watu wa Yuda waliotawanyika kutoka ncha nne za dunia. Kwa hiyo huu utawala wa Yesu hapa duniani utaambatana na kuwakusanya wana wa Israeli kutoka katika ncha nne za dunia. Wana wa Israeli walifikaje kwenye hizo ncha nne za dunia? Ngoja tuone Kumbukumbu la Torati 28:64. Anakwambia Bwana atawatawanya katika mataifa yote tokea ncha hii ya dunia hata ncha hii ya dunia, nawe huko utatumikia miungu mingine usiyojua wewe wala baba zako, nayo ni miti na mawe. Kwa hiyo Mungu aliwatawanya Yuda na Israeli, ambao ni makabila 12 ya Israeli, katika pande kuu nne za dunia, ambao ni kutoka ncha moja ya dunia kwenda ncha nyingine ya dunia. Na huko waliko, Biblia inakwambia watatumikia miungu mingine, ambayo hiyo miungu ni miti na mawe. Hiyo miungu ni miti na mawe. Ndio maana ukienda kabla ya wakoloni hapa Afrika, Wabantu walikuwa wanaabudu miti na mawe. Hiyo ni nabii ambazo zilitabiriwa na Nabii Musa kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati ya 28 kwamba wana wa Israeli watakapoenda huko watakuwa wanaabudu miungu ya miti na mawe. Na hiyo miungu ya miti na mawe imeboreshwa zaidi ukawa Ukristo na Uislamu. Miungu ni ile ile, kwa sababu ukienda kule kwa Waislamu, wakienda kuhiji kule Maka, wanachokifanya ni wanazunguka lile jiwe lililoko pale Maka mara ngapi sijui, na wengine wanakufa kule. Ukienda kwa Wakristo nao ni mungu wa mti, kwa sababu Ukristo umeanzia na hawa Wakatoliki. Wakatoliki wanachokifanya ni wana sanamu ya Yesu imechongwa kwa mbao. Unaona, kwa hiyo hii miungu ya miti na mawe ni revolution tu. Ndio maana Biblia inakwambia miungu ya mataifa haijabadilika. Na ndio maana mambo mengi ambayo yanaabudiwa kwenye Ukristo yalianzia Babeli. Unaona? Masuala ya Utatu Mtakatifu sijui na nini, sijui kumwabudu Bikira Maria. Unamwabudu Bikira Maria atakuokoa? Imeandikwa wapi kwenye Biblia kwanza? Sijui Bikira Maria utuombee, nani alikwambia? Akuombee wapi? Anayekuombea ni Yesu. Ndio maana Yesu anaitwa kuhani mkuu. Nadhani maana ya Yesu kuitwa kuhani mkuu, nadhani aliitwa kwa bahati mbaya.
Maana ya kuhani ni kukupatanisha wewe na Mungu, sio Bikira Maria. Unaona? Yesu mwenyewe anajitosheleza, hahitaji msaidizi sijui kuombeombea, kubembeleze bembeleze. Yesu yeye kama yeye ni kuhani mkuu, na hii kazi ya yeye kuwa kuhani mkuu hakupewa kwa bahati mbaya au hakupewa kwa kulazimishwa kwamba mpaka awepo mama yake pale ambembeleze kwamba huyu mtu msamee bwana. Kwa sababu watu wanavyopitia kwa Bikira Maria, alafu hata sio bikira. Bikira Maria sio bikira. Mama yake na Yesu alikuwa na watoto zaidi ya watano. Alikuwa na watoto watano au zaidi ya watano. Alikuwa na watoto wengi, lakini mpaka sasa hivi kuna mijitu bado inamuita ni bikira. Bikira gani mtu aliyezaa watoto zaidi ya watano? Unaona? Maana waanze kuambia babake na Yesu Roho Mtakatifu.